Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa, Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na Dominic Salamba, atakwenda kuzungumza naye kimataifa zaidi, ambapo mnyama Simba Sports Club yupo kule Morocco kujipambania namna ambavyo atafanya vizuri kwa ajili ya kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kulitwaa taji la ubingwa wa Afrika, kwa maana michuano ya kombe la shirikisho huko barani Afrika. Nini ambacho mnyama anapaswa kufanya mbele ya RS Berkane? Nitakwenda kuzungumza naye pia, nipe maoni yake, lakini kubwa zaidi ni mchezo huu kusemekana ama mpaka sasa hivi taarifa ni kwamba mchezo uko New Amaan Complex Zanzibar. Nini maoni yake juu ya maamuzi yao kutoka kule CAF? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Amani Ndimbo.
Tumefunga safari kwa jambo moja tu, kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail kupitia promotion ya Royal Win Plus. Ulijisikiaje bwana ulipopewa taarifa kwamba umeshinda gari aina ya Nissan X-Trail kutoka PMBet?
Niliona kama ni message fulani za mtandao ambazo ni za kitapeli, za uongo labda. Lakini vile mlivyokuja kunipigia simu mara ya pili, nikajisikia furaha sana, nikaona ni kweli hili jambo linawezekana.
Popote pale unaweza ukaletewa na wewe gari yako. Cheza sasa kupitia tovuti ya pmbet.co.tz.
Dominic, mambo?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi pia, maana sijakuona muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Nafikiri mara ya mwisho ulikuwa unaelekea Tabora, ile mechi ya Yanga nafikiri na Tabora ndio ilikuwa na mara ya mwisho.
Yeah. Na Tabora ile. Ndio, lakini nimefurahi. Tuko pamoja hapa.
Na mimi pia nimefurahi, karibu tena.
Furahi sana.
Sana. Karibu.
Sawa, Domi, tuzungumze michezo. Tunafahamu kwamba kesho Jumamosi Simba na kibarua kizito cha kujipambania kuweza kukaa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutetea taji la ubingwa wa shirikisho Afrika. Kwanza kabla sijaenda kuzungumzia mechi hiyo, niambie kile ambacho Fadlu amefanikiwa kukitengeneza ndani ya Simba msimu huu tofauti na ule msimu uliopita.
Kwanza hawaendi kutetea, wanakwenda kujaribu kutafuta taji la kwanza la Afrika.
Kwa nini kujaribu sio kujitetea?
Sababu ukisema kutetea, maanake ni kama vile wao walikuwa ni mabingwa wa msimu uliopita, msimu huu wanakwenda kujaribu kulibakisha lile kombe, wanakwenda kupambana.
Walikuwa mabingwa, okay?
Kwa nini nasema kupambana, kujaribu? Kwa sababu ya uzito wa timu zote mbili.
Mbili.
Ukiangalia Berkane ni first team na Simba anaingia kama ni second team au anasemaga ni underdog, ingaje watu hawapendi kusikia hilo jina, lakini uhalisia kwa maana kwamba ukianza kufanya comparison ya ubora na hata records katika michuano ya Afrika utagundua Berkane wako far better compare na Simba.
Underdog.
Simba alikuwa anaingia hatua nyingi za robo finali, kwa mwaka huu ndio ameweza kuvuka nusu na kuingia finali, lakini pia Berkane amecheza finali tano. Hii inakuwa ni finali yake ya sita. Katika hizo tano amechukua mara tatu kombe, mara mbili amekuwa ni mshindi wa pili. Kwa hiyo unaweza kuona anakutana na mpinzani wa namna gani, lakini pia ni mabingwa wa ligi ya Morocco katika msimu huu. Ukiangalia kwa mpaka sasa hizi katika ligi ya Morocco tunafahamu ni miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo akili hata kwa upande wa kikosi, ile thamani ya kikosi kwa ujumla wake bado Berkane wako vizuri. Ukiangalia rekodi au takwimu, kama utaamua kuchukua pointi zote katika toka wanaanza michuano hii ya msimu huu, bado Berkane yuko vizuri. Kwa hiyo takwimu nyingi zinamfavor, lakini pia ikiendana na ubora wa kikosi alichonacho. Kwa hiyo Simba anaingia kwenda kujaribu kuona kwamba anaweza kwenda kupata kitu tofauti pale ambako unakutana na timu bora, kwa sababu sio wakati wote ambao unakutana na timu bora bado unaweza ukaadhibiwa. Unaweza kukutana na timu bora, lakini ukijipanga ukawa na mipango mizuri, ukaandaa mbinu nzuri, inaweza ikatoka wakati mwingine ukapindua meza na matokeo yakawa kwa upande wako.
Kwa upande wa Fadlu sasa, nini ambacho amefanikiwa kukitengeneza mpaka sasa kwenye timu nzima?
Kwenye nini sasa? Yaani kwenye michuano gani? Yaani bado sijaelewa swali lako.
Nazungumzia overall ambacho amefanikiwa kukitengeneza tofauti na msimu ule ulioisha.
Nafikiri kikubwa ambacho utakiangalia katika msimu huu, anajitahidi kutengeneza timu kuwa much more defensive. Yaani timu ikienda ugenini haifunguki na wanakaa sana nyuma ya uwanja na wana uwezo mkubwa kuweza kuvumilia ile pressure ya opponent na hawaruhusu magoli mengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu amejaribu. Na kwa nini ameingia na hiyo plan? Kwa sababu ni lazima uweze kuangalia unatengeneza approach ukiwa na timu ya namna gani. Timu yake haina nguvu ya kuweza kuifanya icheze open play katika mazingira yote. Kwa hiyo kuna mazingira ukienda ukiangalia ubora wa opponent wako na akiwa na faida ya nyumbani, basi unaamua kukaa nyuma. Sasa unapokaa nyuma Hatukai tu nyuma kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, lazima uwe na watu ambao wanaweza kutii misingi ya kukaa nyuma. Kwa hiyo amejitahidi kutengeneza hiyo misingi na imeweza kuwaingia, wana uwezo mkubwa wa kuweza kuvumilia kushambuliwa na bado wakaweza kuretain na wakapata matokeo ambayo walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo ni upande wa kulinda ndio wamejitahidi sana, na ukiangalia toka wameanza mpaka sasa ni miongoni mwa timu ambazo hazijafungwa magoli mengi kutokana na kitu ambacho Fadlu ameweza kukifanya, timu yake kuweza kuwa solid hasa inapokuwa iko away.
Sawa. Simba michezo yake minne ya ligi amecheza mfululizo, pengine hiyo inaweza kawa imeimarisha zaidi kiwango chao kwa maana ya fitness, kwa sababu wanakwenda kukutana na timu bora kweli kweli, ikipata nafasi inashambulia kwa haraka zaidi.
Ni sawa kwa sababu kweli mchezaji akiwa anakaa muda mrefu bila kucheza anapoteza ile match fitness. Kwa hiyo nafikiri kwa kucheza mechi hizi 10, mechi 4 ndani ya siku 10, siku 11, siku 10 zimeweza kwenda kuwafanya waweze kuwa kwenye hali ya kucheza. Ingaje pia hapo amekaa karibia siku 6 kabla ya mchezo wa siku ya kesho, lakini kucheza kule, maana kama ingekuwa ni siku zile 10 hawajacheza na hizi siku 6 unazungumzia 2 weeks, kitu ambacho sio kizuri kwenda kukutana na mechi ambayo yenye pressure, tena ni mechi ya away, ukiwa umekaa siku 14 bila kuwa na mechi, sio jambo jema. Kwa nafikiri zimeweza kuwasaidia kuwapa ile fitness kuelekea kwenye mchezo unaokuja. Kwa binafsi nafikiri itakwenda kuongezea kitu, yani watakuwa hawana kazi kubwa ya kuweza kuendelea pale ambapo walikuwa wameishia katika mechi yao ya mwisho ya hatua nusu finali.
Sawa sawa. Domi, mara ya mwisho Simba kwenda Morocco ilikuwa ni mechi ya Wydad Casablanca na walitolewa kwa mikwaju ya penalty, na sasa hivi pia wako Morocco, pengine hiyo inaweza kuwajenga kisaikolojia na kuongeza umakini zaidi.
Nafikiri mambo ya saikolojia, mambo si ya nini haya yanakuwa hayanaga maana sana kama huna timu. Yaani jambo la kwanza ni kuwa na kikosi imara.
Kwani timu si anayo Simba?
Ya msimu gani?
Hiyo.
Huko tusiongee, tuachane nako. Kwa nafikiri kubwa tuangalie kwamba bado, yani kisaikolojia ni lazima uwe una uwezo wa kubato. Sawa, ukiwaangalia Wydad ile iliyopita ilikuwa inakwenda kwenye kuanguka. Na mpaka leo ukiangalia haipo katika timu ambazo zinafanya vizuri.
Haipo.
Berkane ndio inakwenda kwenye kupanda. Anachukua ubingwa ikiwa ligi bado haijakwisha nchini Morocco, lakini pia ukiangalia hata mchezo wake kuanzia robo finali, nusu finali, timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri hasa nyumbani, ndio timu pekee ambayo imeweza kushinda magoli mengi nyumbani. Ameshinda magoli 5, ameshinda magoli 4, ameshinda magoli 3. Kwa hiyo wakiwa kwao wana uwezo mkubwa wa kutumia uwanja nyumbani, lakini pia wana kikosi ambacho kinashawishi, wana nyota ambao ni ngumu kuweza kuwadhibiti. Wana kiungo pale nambari 6, yule kijana nafikiri kutoka sijui ni Mali, sijui ni Senegal, sina uhakika, lakini pia mshambuliaji wao mmoja pale mbele amekuwa katika kiwango bora sana katika siku za karibuni. Kwa hiyo wana timu ambayo inakupa pressure ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini wanajua mazingira ya Tanzania, washakutana na Simba miaka ya nyuma, kule walishinda magoli 2, hapa Simba akaja akashinda goli 1. Unaona? Kwa hiyo wanajua Tanzania ukienda unakutana na kitu gani, na wanajua hii ni mechi ya fainali ambayo ina mikondo miwili, na wanajua kwamba wao kama kuna turufu ambayo wako nayo basi ni kwao, na hasa soka la Afrika kila mtu anashinda kwao. Kwa hiyo wanajua kitu pekee ambacho kitawafanya waweze kuwa na mazingira mazuri ya kuchukua ubingwa ni kushinda nyumbani.
Kwao.
Kwa hiyo hawana option nyingine. Kwa hiyo ndio kile ambacho Simba takiwa waweze kukingamua na wajue kwamba wanakwenda kukutana na mpinzani wa namna gani. Wakati mwingine hizi propaganda na nini hazisaidii, yani kikubwa ni kuandaa timu na kujua unakutana na timu ya namna gani.
Kama ambavyo umezungumza kwamba walishawahi kukutana na tunafahamu kwamba Berkane alishinda magoli mawili alivyokuwa kwake, na hapa Benjamin Mkapa ilikuwa 1-0 sahihi.
1-0.
Pengine unaona hilo likienda kutokea ama nini mtazamo wako kwenye hii mechi ambayo Simba yuko ugenini
Mimi binafsi sijaridhishwa na kiwango cha Simba cha msimu huu. Niwe tu frank mpaka saizi, na nilishazungumza toka mwanzo kwamba Simba anaweza kuja kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, lakini itakuwa ni fluke kama fluke nyingine zimetokea, lakini hawakudeserve kufika fainali kwa timu walionayo.
mpaka sasa hivi?
Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya kitaratibu za kuchagua timu na njia zilizopita, amefanikiwa kufika fainali kwa sababu alikutana na timu nyingi ambazo hata kama yeye hayuko bora, lakini zenyewe ndio ni dhaifu zaidi. Kwa hiyo akaweza kudhibiti na kuweza kuingia. Lakini hauwezi ukakaa ukasema hiki ni kikosi bora cha Simba ambacho kimefika fainali.
Kwa hiyo Domi, kabla hujaendelea niko
Unaelewa sijui? Huwezi ukaichukua Simba hii ukakompea na Simba ya kina Miquissone ambayo ilifika tu robo fainali, ukasema hiki ni kikosi bora cha muda wote wa Simba. Hapo itakuwa unajidanganya. Hawana kikosi imara, wamekuwa na bahati wafika hapo walikofika. Kwa hiyo mimi chochote ambacho atakwenda kukipata kitakuwa ni faida kwao. Yaani ni kama ni ziada. Ikitokea anachukua ubingwa ni kitu ambacho ni ziada, hata wao wanajua.
Labda ni kudra tu za Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Ikitokea wameshindwa tukaona wanalia, sasa utakuwa ni unafiki, kwa sababu hawana hiyo timu.
Kwa nini? Fainali sio mchezo.
Yaani finali unaweza ukachukua.
Lakini tukumbuke kwamba bado wanajenga timu Domi.
Sasa kama unaona mtu ambaye ajenga timu, maana yake lazima akubali yote, si unanielewa? Yaani mpaka unaongea unajenga timu, maana yake unaamini kuna maeneo wewe una weakness. Si unanielewa sijui? Yaani ukisema unajenga timu, maana yake tayari umetoa excuse. Jamani, mimi naandaa timu. Likitokea lolote lile, mimi nipo kwenye kuandaa timu. Sawa? Tofauti na wenzao ambao Yanga walisema kwamba wao wana timu ya kwenda nusu finali.
Finali.
Si unaelewa? Na wakashindwa kwa hatua ya makundi. Kwa hiyo yule alisema mimi nina timu. Huyu anasema anaandaa timu. Kwa ni vitu viwili tofauti. Akasema kwamba inaweza kutokea. Chelsea alichukua ubingwa zile Bayern Munich. Sawa? Wakiwa kwa unga kweli, lakini alichukua kombe. Lakini bado haikuondoa ubora wa Bayern Munich kwa kipindi kile. Kwa kina Robben, Ribery na watu wengine. Kwa hiyo naye Simba anaweza katokea ikawa ni kuda zipo kwake akachukua, lakini binafsi sio kikosi ambacho kinanimpress cha msimu huu. Wana kikosi cha kawaida ambacho akikustahili kufika finali.
Licha ya kwamba baadhi ya wachezaji wameonekana nyota zao zikiwaka hasa ndani pale ndani ya wekundu wa Msimbazi, ndicho ambacho kinazungumzwa kwamba Simba kikosi hiki msimu ujao itakuwa ya moto sana. Wana Elie Mpanzu, wana SGR ambaye awali alishaanza kupewa thank you na baadhi ya watu, baadhi ya wachambuzi, watangazaji. Kwako hili unalizungumziaje?
Kwamba sijakuelewa.
Kwamba kikosi hiki cha Simba kinazungumzwa pengine kimeanza kupata makali kwa sababu ya baadhi ya wachezaji wameanza kuwaka sasa Msimbazi, kama ni gari limeshaanza kuwaka. Na miongoni mwa wachezaji wanaotajwa ni pamoja na Joshua Mutale SGR.
Kama nani? Mutale amecheza kwa mechi zipi? Nyie mna utani na football nyie.
Amecheza ligi kuu lakini alishaanza kupoteana.
Mapema, nafikiri mapema. Yaani ukishasajiliwa Simba, sawa?
Uwezo wake unauzungumziaje?
Simba, Yanga na Azam, maana yake wewe katika, yani simple meaning, wewe ni bora kuliko wachezaji wote wa timu nyingine hizi zilizobakia hizi. Si unanielewa? Ndio tafsiri ya kawaida. Kwa sababu tunaamini hizi ni timu kubwa, na sasa unaingiza Singida Black Stars. Ni timu ambazo zimekuwa zinachukua nyota ambao ni wakubwa.
Ni wakubwa.
Sawa? Kwa hiyo unaweza ukampima Mutale anapokutana na Azam, anapokutana na Yanga, nisikize kwa makini, anapokutana na Singida Black Stars. Sasa unakwenda kumpima Mutale na nani wale wacheza nao Simba wale?
Berkane.
Acha huko hawezi kutoboa huku gumu. So unazungumzia amewaka? Yaani kwenye zile mechi ambazo amewaka, ndio amecheza na nani?
Amecheza na JKT Pamba.
Pamba. Unaona? Nadhani wakumbuka. Kwa hiyo nafikiri bado hazitoshi kukufanya uone kwamba leo hii ukasema yes, amefikia katika level ambayo tulikuwa tunasema Mutale nani huyu Mpanzu hajafanya kitu kwa sababu kile ambacho alikuwa anakifanya kilikuwa bado hakitoshi, lakini baadaye alipoingia kwenye michuano ya kimataifa akaanza kuprove mechi ya Al Masry na mechi nyingine.
Mpanzu.
Kwa hiyo pale unaweza kusema yes, mchezaji ameanza kujipata kwa sababu anakutana na upinzani unaofanania na daraja lake yeye. Kwa hiyo anapoonyesha kitu unaweza kusema hii ni tiki, lakini unakutana na Pamba ile. Alafu unasema leo hii mtu akijipata, tusubiri.
Kwa bado tumpe muda.
Tumpe muda bado.
Wewe binafsi unampa muda yani kwenye hilo.
Bado mimi binafsi nampa muda, lakini kwa upande wa Mpanzu amenishawishi ana kitu na atafika mbali.
Ana kitu. Atafika mbali. Sawa, lakini tuzungumzie hili la Berkane. Simba wanatakiwa kuwa makini hasa na wachezaji gani ambao ni hatari zaidi wanaotokea Berkane?
Timu nzima Berkane.
Timu nzima kwenye maeneo yapi?
Jamaa wanacheza, yani ni timu ambayo nilikuwa naangalia mechi yao na CS Constantine, walifunga magoli kutokea maeneo yote. Ukiona timu inaweza kufunga kutokea kulia, kutokea kushoto, kutokea katikati, maana yake timu imekamilika. Sasa ukiona kwa ni timu ambayo uwezo kusema pengine waangalie upande wa kulia, bado kuna kushoto. Kwa sababu waangalie kwenye flanks, bado katikati wana watu ambao wanaweza kupenetrate. Kwa hiyo ni timu ambayo imejengwa katika misingi ambayo inaweza ikashambulia upande ambao wao wanahisi wao na madhaifu. Kwa hiyo nafikiri wasirelay kwenye kuangalia upande, waende kuikabili Berkane kama timu yenyewe jinsi ilivyo na kuweza kujua wataingia na solution gani ya kuweza kuhakikisha kwamba ule ubora ambao wako nao hauwezi kuonekana kwenye mechi ya kesho.
Taarifa ya CAF umeiona lakini?
Nimeiona.
Unalizungumziaje? Watu ni kama vile hawataki mechi iende kachezwe New Amaan Complex.
Kwanza nikuulize kitu, mbona nani sijaona kwa upande wa shirikisho wakiandika hiyo taarifa?
Nani?
Shirikisho la mpira, sababu nao waliandikiwa, wameandikiwa hiyo barua.
TFF. Sasa si wamepokea na CAF wametoa
Hasa wakishapokea, kwani zile barua nyingine ambazo wanakuwa wanapokea na kuziripoti nyingi tu tumezishuhudia.
zipi?
Kwa nafikiri itakiwa ujue ifike wakati tuwe fair enough. Tuwe fair enough kwamba hii taarifa itakiwa itoke.
Enough.
Sawa, ni taarifa ambayo kwanza sio ruma kama ambavyo watu wazungumza, ni taarifa rasmi ambayo CAF wameitoa na wametoa na mpaka wameainisha mpaka na sababu za mchezo kupeleka wapi? Zanzibar. Unaona, Zanzibar sehemu ambayo alicheza hatua ya nusu finali. Lakini pia nikuulize kitu kimoja. Baada ya mechi ya robo finali dhidi ya Al Masry, sawa, nafikiri taarifa ilitoka, ule uwanja ulikuwa umefungiwa kwamba haukukidhi vigezo vya kuendelea kutumika.
Umekamilika. Ulifungiwa vigezo.
That's why Simba akaopt kwenda wapi? Kwenda Zanzibar katika ile mechi ya nusu finali. Tuulize swali moja, CAF walishatoa taarifa nyingine yoyote zaidi ya hiyo kwamba uwanja umefunguliwa na unafaa?
Ilitoka kwa serikali. Kwa CAF hatukuiona.
Sio kagua uwanja, sio serikali. Serikali wao wanakagua kutokana na matengenezo wanayo yafanya. Sawa, wao wanafanya matengenezo yao ili kwenda kwenye zile michuano ya AFCON 2027 na hii michuano ya CHAN ambayo inafanyika.
Chani.
Kwa hiyo wana taratibu ambazo wanazifanya. Atapita mheshimiwa waziri, naibu waziri na wengine makatibu wakuu wataangalia. Wao watatoa taarifa za marekebisho ya kiwanja. Sawa? Ila CAF wake wanapita kukagua uwanja. Walipita wakaufungia uwanja, wakauzuia kwamba uwanja katika hali hii hauwezi kutumika kutokana na kile ambacho kimetokea kwa mechi dhidi ya Al Masry, ile hali ya mvua. Na Simba ka opt kwenda wapi? Zanzibar. Na kuuliza swali, ilitoka taarifa nyingine ya kwamba uwanja umekidhi ya CAF na uendelee kutumika? Hasa kama taarifa haikutoka, iweje Simba waanze tiketi za kwenda Benjamin Mkapa kwa mechi ya finali?
Pengine labda ni kwa sababu ya ile taarifa ya serikali wakaamini kwamba pengine wanaweza kuingia
Narudi tena. Kwani serikali ndo aliuzuia ule uwanja? Serikali si aliruhusu Simba acheze pale mchezo na Al Masry. Wakaja CAF wakafanya nini?
wakafunga
Kwa aliyefunga si anayefungua? Hasa kwa nini yafunge CAF alafu waje kufungua serikali? Na huko tunajua kwamba nani mpira wa miguu au ingine na nini na serikali.
na serikali
Sasa nani aliwaambia kwamba finali inachezeka pale? Hilo swala la msingi ambalo watu nafikiri hawaliulizi.
awali
Ilitakiwa baada ya serikali kutoa kauli, mimi kwa maoni yangu kama Dominic Salamba, baada ya serikali kutoa kauli kwa maana uwanja tunahisi kwamba yale maelekezo yote ambayo CAF walikuwa wameyatoa yamekidhi kwa asilimia kadhaa, wao wangeliomba shirikisho au wao wenyewe kuwaandikia barua CAF kwamba yale marekebisho ya msingi ambayo mlikuwa mmeyasema katika uwanja wa Benjamin Mkapa, amini kwamba tumeyatekeleza kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tunaomba wakaguzi wenu wapite kuja kuangalia ili kuweza kutoa go ahead, tuendelee na maandalizi ya fainali au tuangalie option nyingine.
nyingine
Kwa hiyo mnakuwa mnaendelea kusubiri.
subiri.
Baada ya taarifa ndiyo mnakwenda sasa kutangaza mchezo. Kwa hiyo leo ukaanza kulalamika si umeuza tiketi 12,000 na nani? Nani alikwambia uwanja unatumika?
Lakini Domi, wewe kama mzalendo sasa wa Tanzania, unaona ni sawa mechi hii kwenda kupelekwa kule New Amaan Complex ikiwa kwamba watu tayari washaingia gharama za malipo ya tiketi, lakini pia kuna watu ambao wanasema kwamba wao wanakaa mikoani na hawawezi kulipia nauli ya boti kufika kule visiwani Zanzibar. Kwako hili pia kama mzalendo unalitafsiri vipi?
Kwanza hili jambo sio la kizalendo wala la kibusara, ni jambo la kikanuni. Yaani mambo ya kwanza kupelekana kwenye uzalendo kwa vitu ambavyo vinahitaji kanuni sio sahihi. Unaona, yaani sio sahihi. Ingekuwa swala la uzalendo, ile mechi ya tarehe 8 ingechezwa. Ingekuwa kama swala la uzalendo, iliahirishwa mechi hapa masaa 9 na watu wakiwa wamekata tiketi zaidi ya watu 40,000 na watu wametoka mikoani wako tayari Dar es Salaam, watu washabook sawa vyakula na kila kitu. Mechi iliahirishwa kwa kusema kwamba kuna viashiria kadhaa kadhaa, mechi ikaahirishwa, na mwingine kavurugu, mechi iliahirishwa. Hatukuona uzalendo. Na kuja kwenye pointi ya msingi, hatutoi hizi analysis kwa maana ya sio ya uzalendo. Sisi tunauzungumzia mpira, mpira ambao wote tunaamini kwamba unaendeshwa kwa kanuni zake na sheria zake ambazo zipo sana, zimekaa mle. Kwa tunachokiangalia hapa, itakuwa ni vyema tuanze kujadili ile kauli walioitoa CAF ina mashiko, sababu walizozitoa zina mashiko, sawa eh? Ndio tuende pale, tuende kuangalia nje ya hizo au mbele ya hizo sababu. Sio swala la kiuzalendo. Wao wamezungumza kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki ambacho kimepelekea wao kuweza kuhamisha nini kiwanja. Kwa hiyo itakiwa tena either ni serikali au shirikisho au Simba na wao waweze kutengeneza sawa barua whether ya kurespondi yale ambayo yamekuja, na kama kuna loophole ya kuweza kupata nafasi basi CAF warejee.
Kiwanja. Shirikisho.
Lakini sio swala kutoka na kwenda kwenye mitandao ya kijamii, sawa, na kuanza kuzungumza mambo mengi ambayo wakati mwingine hayasaidii. Yaani kila style lazima uangalie unaitumia wapi. Kuna style unaweza ukatumia ndani, kwa sababu unaweza ukatumia nje. Unanielewa sijui?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo ninachokifikiri ni kwamba haina sababu ya kuendelea kupiga kelele, kuanza kuzungumza, kutoa shutuma na tuhuma, kutumia watu, haisaidii. Kikubwa ni kwamba ni vema wakatumia utaratibu ambao wao wamejiwekea, kutumia mamlaka. Ile barua iliandikwa shirikisho na Simba walikuwa kwa copied, kuna barua nyingine zimeandikiwa kwenye hawa nani broadcasters ambao wana mchezo wamepata taarifa, na wao wangeweza kuandika barua kwamba tunahisi kuna hiki na hiki na hiki, alafu wakaendelea kusubiri majibu ya nini? Majibu ya CAF, kwa sababu hizi kelele tunazopiga haziwezi kusaidia. Alafu sio swala la kiuzalendo, kama CAF wamehisi pale kwa changamoto ya mvua, kwetu tu tuforce kucheza kwenye mvua kwa sababu mimi ni mzalendo? Hapana. Kama wamesema kuna mvua, serikali inakuja na majibu yake kwamba hapana, tulikuwa tuna changamoto ya 1 2 3 4 5, tumerekebisha kiasi hiki, na nyinyi wataalamu wenu waje wajiridhishe. Wale wakiona inafaa wanaweza kaja wakasema hapana, kwa sababu sio vita, hii ni fainali, hii ni furaha. Lakini pia tujue kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini timu inatoka Tanzania bara.
Kwa nini ile mechi ya fainali ilichezwa wapi?
Walicheza Zanzibar.
Kwa nini wao wakusema twende Zanzibar kwa sababu ni visiwani na hawakushinda?
Walishinda.
Sasa kwa hiyo yote inawezekana tu.
Lakini nimeona baadhi ya maandiko hapa Instagram, kila mmoja akizungumza kwamba kwa mujibu na CAF wanasema kwamba kuna baadhi ya maeneo ya uwanja wa Zanzibar havikizi vigezo vya fainali kuchezwa hapo Zanzibar, ikiwa ni katika eneo la idadi ya mashabiki, idadi na eneo kubwa la dressing room, lakini pia idadi na eneo kwa press conference pamoja na eneo la VIP na VVIP. Hii unadhani ni kweli ama kuna namna wanatafuta pa kutokea?
Nafikiri wewe ambaye aliandika ungemfuata ukaenda ukamuuliza.
Nimeona inaandikwa na siwezi kumention mmoja mmoja, lakini naona ni taarifa mpya hii.
Mimi sipendi kucomment mambo ambayo wanafanya watu wengine, kwa sababu kila mmoja anafanya jambo anajua kwa nini anafanya. Yaani kila anayefanya jambo hujua ana sababu. Mimi nafanya kwa sababu nafanya kwa ajili ya mpira, na sijui wengine wanaofanya wanafanya kwa ajili gani. Kwa hiyo hizo taarifa ambazo wamezitoa wapigie simu.
Wamezitoa wao. Zina mashiko, lakini kimpira mpira.
Yaani wewe yani mpaka CAF ndio wenye mpira wao, CAF ndio wenye kanuni.
Wewe ni senior kwenye mpira. Ndio.
Kama mpaka wanaamua kuhamisha mchezo kupeleka Zanzibar, ujue hiyo uwanja wa Amaan Complex unakwenda kwenye fainali, maana yake delegation yote ya CAF itakuwa pale. Sio, unanielewa?
Ndio.
Yaani rais wa CAF, kamiti zote zitakuwa ziko pale.
Zote.
Sawa? Vyombo vya habari vyote vitakuwa pale. Unanifahamu? Ni uwanja ambao hutumika kwa hatua nini ya nusu fainali. Na kila baada ya mchezo kuna mtu anaitwa match commissioner, huwaga anakuwa anaandika ripoti mambo yote yanayotokea kwenye kiwanja mpaka nje na hali ya kiwanja apart from wakaguzi.
Match commissioner.
Kwa hiyo sio watu wamekaa wakaamka wakasema twende Zanzibar. Sio, unaelewa? Wanaangalia hali ya hoteli kwamba je, kama tutapeleka hapa uwanja unachukua watu wangapi? Tunategemea kuja kuwa na watu wangapi? Mazingira yakoje? Ni rafiki? Hoteli, miundombinu, kila kitu wanaangalia, ndipo wanakuja wanaamua kutoa statement. Unaelewa? Sio tu mtu amekaa huko amekaa amejisikia akaamua kuzungumza.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kama walipeleka nusu fainali ikachezwa na leo hii wampeleka fainali, lakini tukumbuke huo uwanja wa Amaan Complex ndio uwanja ambao mara nyingi au mara kadhaa tumeshuhudia maadhimisho hata ya kiserikali, siku ya Mapinduzi, siku ya Muungano yanafanyika pale, na kuna VIP ambako wanakaa mpaka waheshimiwa marais wa nchi.
Muungano.
Yaani rais wa nchi anakwenda kukaa kwenye jukwaa, halafu rais wa shirikisho la soka sio Afrika liwe sio sehemu sahihi kwake kukaa, sio alimiti vigezo. Sawa? Eneo ambalo unampeleka mheshimiwa rais wa nchi lazima leo limekidhi vigezo vyote. Sawa? Yaani kuanzia waiting room, sio vitu gani, kwa maana ya nani, yani vitu vingine vya msingi, sawa, vyote vinakuwa vimeangaliwa. Ndio maana anakwenda. Ndio maana usikitu kwenye kila maadhimisho sio yapewa kila sehemu, wanaangalia vitu vingi, hali ya kiusalama, vingi vinaandaliwa. Kwa hiyo uwanja huu wenye hadhi hiyo, leo useme kwamba sio dressing room, sijui nini, mimi binafsi nafikiri tu ni mambo yenu mengine yale ambayo mnaendelea nayo, mtajua wenyewe.
Nini hasa sasa la mwisho unaweza kuwashauri klabu ya Simba kwenye hili la uwanja?
Mimi siwezi kuwashauri kwa sababu wao wana utaratibu wao ambao wameamua kuutumia.
Maoni yako sasa.
Mimi maoni yangu tu ni kwamba maamuzi haya yametolewa na wenye mpira na wao ndio wenye mechi. Hii mechi sio ya Simba, hii mechi ni ya CAF na mwenyeji wake ni Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania.
Na wao ndo wanasimamia kila kitu kwenye huo mchezo, hata kama unakuwa uko nyumbani kwako wewe, na wao ndo wenye mamlaka. Tumeshuhudia mara kadhaa wakihamisha mechi, tumeshuhudia mara kadhaa wakizuia mashabiki kwenda viwanjani kutokana na mazingira fulani fulani ambao wanakuwa wanayaangalia. Kwa hiyo kama imekaa secretariat ya CAF ikaamua kupeleka jambo hili Zanzibar, hakuna njia nyingine yoyote ya vurugu na maandamano sijui inaweza ikabadilisha hayo maamuzi. Njia pekee ambayo inaweza kutumika kusolve hili jambo ni kwenda kwa maandishi yale yale na kuweza kutumia taratibu zile zile za kawaida za kiutendaji kwenye taasisi na serikali ili kuweza kulifanikisha. Haya mengine ambayo yanaendelea ni kwenda kujitoa kwenye mchezo, na wakati mwingine itakwenda kuwa ni miongoni mwa excuse endapo utakwenda kupoteza mchezo. Lakini kubwa, unapokuwa na kikosi imara na bora, popote pale unaweza kupata matokeo.
Unacheza. Haya, sawa, labda pengine tukaanza kuona ile hatuchezi remix ikatokea huko.
Sasa hiyo ni juu yao wenyewe. Kama watakuwa wamechoka michuano ya CAF watapumzika. Hiyo juu yao wenyewe.
Sawa, mimi Dominic ni kushukuru sana kwa muda wako.
Karibu tena.
Na bila shaka umeweza kumsikia hapo Dominic Salamba akiweza kutuambia machache kati ya yale ambayo tutegemee kuyaona katika mchezo huu na tahadhari ambayo kwa upande wa Simba nini wafanye kuhakikisha kwamba wanapata nafasi nzuri zaidi ya kuweza kulichukua kombe hili ambalo mchezo wa marudiano utapigwa pale visiwani Zanzibar. Mpaka sasa hiyo ndio taarifa ambayo tulionao. Mchezo ni siku ya kesho, siku ya Jumamosi ya tarehe 17 mchezo utachezwa pale katika jiji la Berkane. Mimi sijui mambo yatakwenda kuaje na wala sifahamu mambo yatakwenda kumalizikaje. Endelea kusalia nasi hapa. Mnaitwa Benitha Mswaga, nyuma kamera ipo hapo Amani Ndimbo.